Lango la tatu lililobeba fursa zako langoni kimadhabahu ni lango la maombi. Kweli lango la neno limefunguka, safi, imani unayo. La tatu ni lango la maombi. Kasome Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23. Ezra anaitisha maombi, si kwa sababu hawakuwa na hela, kibali wanacho cha kwenda kujenga hekalu, lakini Ezra anawaambia njiani kuna adui anaweza kazuia fursa. Sio wote walioanza safari walifika mwisho wa safari. Kuna watu wengi wanafia njiani. Lango limefunguka la ndoa, barua imeletwa ya uchumba. Baada ya kuomba unazunguka na barua. Ezra anawaambia wanangu, huko tunakokwenda ni kuzuri, lakini lazima tufunge na kuomba. Ni lango. Mathayo 7:7, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa maombi yamebeba fursa za mtu zilizoko ng'ambo. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 17. Petro mtumishi wa Mungu yuko gerezani, kafungwa na muonezi anaitwa Herode. Petro hakujifunga, alifungwa. Na wewe haujajifunga bali umefungwa. Leo kwa maombi tutakayoomba juu yako, vifungo vyako vitaachia. Petro amewekewa na walinzi wanamlinda, kafungwa minyororo miwili miguuni na mikononi, na ndani ya gereza wakaweka na walinzi vile vile kumlindia humo humo ndani. Mstari wa 5 Matendo ya Mitume 12, kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Fursa. Petro ni fursa kwa kanisa. Yeye ndiye aliyepewa funguo, yeye ndiye mwenye password. Mwenye password yuko ndani. Mzazi unaweza ukawa na watoto, lakini ndani ya watoto wako ukawa na mmoja ana password. Umejenga matumaini yako pale, umewekeza kielimu, unajua huyu mtoto atanifaa uzeeni. Ghafla wanamtia gerezani. Shangaa anaanza kuja namna hii, baada ya kuja amenyoka, kashaanza kulewa. Unaanza kufikiria gharama ulizowekeza kwa mtoto, tayari naye aimbi pambio tena, anaimba pambio nyingine. Tuombee na sisi wakosefu hata saa ya kufa kwetu. Amina. Uliyemtegemea watu wabaya wakasema hili ndio jicho lake, tulitie kipapai. Wanakurogea mtoto, wanakurogea mme, wanakurogea mke, anakuwa anabadilika. Unayemtegemea wanaweza kumweka gerezani, usipomwombea wanamuua. Kasome Biblia. Herode aliamua kuua zile nguzo za kanisa, akaanza na Yakobo kaua, kamkamata Petro kuua, ndo watu wakashtuka, wanangu maombi. Usipomwombea mwanae, usipomwombea mke wako, usipomwombea mme wako, kuna watu wanajua ndiye mnayemlingia, wanapiga kichwa, mpigeni mchungaji, kondoo watawanyike.